Ambazo zinaendelea katika ardhi ya Afrika. Che Malone alikuwa na stahili kupewa kadi nyekundu, lakini kutokana na ile ya Rose Muhando ni bebe ni bebe, ndio umeona leo ilichotokea Benjamin Mkapa. Refa akaongeza dakika 7, wameenda mpaka dakika 98 sekunde 42, 99 sekunde 42. Hii ilikuendelea tu kuwapendelea makolo. Lakini cha msingi tumekiona, tumesikitika kama taifa. Serikali umeweka takriban bilioni 31 kwa ujio karabati wa uwanja Benjamin Mkapa. Makolo leo wanawapiga wageni, wanang'oa viti. Yaani hiyo ni fedhea kwetu sisi, ni fedhea kwa mpira wa Afrika, ni fedhea kwa Tanzania.
Kaka, una uhakika gani?
Na uhakika kwa sababu mashabiki ambao wamevaa jezi nyekundu wamewapiga wale mashabiki wa Tunisia, ikafika hatua mpaka anakimbilia uwanjani kwa maskari ili kuamuliwa. Yaani vitendo ambavyo sisi tumefanyiwa Kongo na tumelaani na nchi imetoa tamko leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, upuuzi unafanywa na watu ambao wapuuzi katika nchi yetu.
Mwalimu, inawezekana.
Mara ya pili wanafanya upuuzi.
Mwalimu, inawezekana wao ndio wameanza bwana.
Narudia tena, mara ya pili wanafanya upuuzi katika kung'oa viti katika Benjamin Mkapa. Waling'oa katika mechi ya Yanga 2016, wameng'oa tena leo katika Benjamin Mkapa. Ni jambo la hovyo inaingia katika historia za CAF kwa leo, jambo la hovyo imefanyika Tanzania. Watu wameng'oa viti, lakini hawa watu washaikamatwa na kina mechi na Orlando pale kwao Afrika Kusini, wakapigwa faini ya dola 10,000 milioni 23. Hizi takataka, uchafu huu, na sisi kama timu kubwa, na tunakwambia serikali, itafika muda mwafaka Yanga uwanja wake Benjamin Mkapa tunaochukua, tukiondoka tunaondoka nao, kwa sababu watu ambao tunawaachia wanafanya vitu vya hovyo, wanaharibu taifa letu, wanaharibu mpira wetu kwa mambo ya kijinga kabisa. Na mimi sitashangaa kama CAF watawafungia hawa watu, sitashangaa kama CAF wataondoka kwenye mashindano hawa watu. Hivi ni vitu vya hovyo, haiwezekani kombe la shirikisho na ng'oa viti. Je, ungekuwa una kabingwa ungefanyaje?
Mwalimu anasema kikubwa alama tatu. Bao la jioni anasema pengine hawajaonyesha nyinyi.
Hatuzungumzi alama tatu, tunazungumza dhuluma na vitu vya hovyo ambavyo vimefanyika katika Benjamin Mkapa. Kama unapata pointi 3 za dhuluma, hawezi kusema goli ni halali. Refa ameongeza dakika 7, wewe umeenda dakika 99 na sekunde 42. Halali huo unapata wapi?
Kwani walikuwa wanacheza Simba peke yao?
Narudia tena, hiyo kwa kuongeza dakika tu 7 ilikuwa ni mkakati wao. Ndio maana refari alikataa kumpa kadi nyekundu Che Malone, kwa sababu wanajua tukiwapa kadi nyekundu tunanyong'onyesha hawa ambao si kazi yetu ni kuwasaidia. Kwa hiyo maana yake huo ni mkakati maalum. Ndio maana kocha wao akamwambia refari dakika zimeisha. Na refari unapata mamlaka gani na kiburi gani kuongeza mpaka dakika 99 ambao kamisa anakuambia dakika 7, wewe unapeleka dakika 9. Hiko kiburi na mamlaka umepata wapi? Kama kamisa anakuamrisha dakika 7, wewe unapeleka mpaka dakika 9 na sekunde 42. Ndio maana tukasema hii ni kashifa kubwa. Yaani katika mpira wetu vitu vya hovyo namna hii tuvikemee. Inawezekana jana Yanga ameongeza dakika ngapi?
Nne kama nne.
Refa aliongeza hata sekunde baada ya goli kuongeza hata sekunde imeongeza. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua haya ni makabingwa, yani Afrika mashindano makubwa wanaona wote. Ukichezesha mambo ya hovyo, CAF na dunia itaona hivi vitu mbona haviwezekani. Sasa sisi tunawaambia,
Lakini ni waamuzi ambao wamechaguliwa na CAF hao hao.
narudia tena, waamuzi kwani hao ndugu zako hao kina Arajiga hawana beji ya CAF?
Wanayo.
Hawadhulumu Yanga? Sikiliza mdogo wangu, kudhulumiwa kwa mtu haimaanishi na beji gani. Tunasema hii dhuluma ambayo imetendeka, sisi wa Tanzania hatujaumbiwa kuwadhulumu watu, tumeumbiwa kuwatetea watu. Leo Waarabu wanateseka, wananyanyaswa katika ardhi yetu sisi, na sisi wazalendo tupo tukikaa kimya, maana yake tunakosea mpira na tumkosea Mungu. Yaani hii ni kashfa kubwa tu sisi, na nyinyi waandishi, kama hamjaripoti ile habari ya watu kung'oa viti ambavyo wameng'oa viti na watu wamepigwa, watu wamevunjika. Serikali ina gharama kubwa kwa ajili ya kurekebisha huu uwanja. Tuna CHAN, tuna AFCON. Yaani serikali inatafuta kodi kwa sisi wananchi, halafu na puuzo wachache zile kodi zetu wanang'oa viti bilioni 31 na nyinyi mnakaa kimya. Na mimi nitashangaa waziri wa michezo akikaa kimya jambo kama hili. Kwa sababu gani? Serikali ika fedha. Kwa nini wanaharibu uwanja wetu? Kwa nini upuuzi asingefanya kule kwa Bunju? Kwa nini kila siku wao? Timu gani ambayo inaongoza kung'oa viti? Kwa nini wao?
Mwalimu anasema kuna mashabiki amesema bwana uache kulalamika. CAF hawezi kukusikiliza wewe. Wewe kama nani usikilize na CAF bwana?
Kwanza anatakiwa fahamu mimi ni waziri mkuu wa mashabiki duniani. Yaani vilabu vyote vya Afrika na vya Ulaya Mimi ndo waziri mkuu, yani mimi ndo na address CAF. Yani kama kuna changamoto naandika barua mimi CAF wachukua mapema mno.
Ambaye rais wenu ni nani?
Rais wetu Goza yuko Marekani.
Au Kisugu. Au Kisugu.
Kisugu ni mkatanyasi. Kisugu ni mjumbe wa nyumba 10. Si unanielewa? Ni mjumbe wa nyumba 10. Kisugu hajafika tatu ya kuwa mbunge wa diwani wala mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Yeye mwenyewe ana simu.
Anasema atakulipa.
Yeye mwenyewe ana simu mpaka leo anakaa kwa mke wake na iPhone.
Sana iPhone ile. Kisugu. Sema iPhone ile.
Godi bwana.